Mambo mengi sitamuacha.
How are you?
Habari yako?
Huh?
Naam.
Nifungue hapa.
Should I open your chest up?
Sawa kabisa.
Nifungue hapa.
Ndio.
Should I open it up?
Ninaona
I see
unashikilia pesa.
you holding on to money.
Ndio.
Unajua shida yako, ulizoea kukusanya hela.
Your problem,
Ni kweli.
you were used to gathering money.
Hujazoea kuzidisha.
You are not used to
Ni kweli.
Sababu nakuona umeshikilia hela nyingi, alafu unajiuliza sasa nafanya nini hapa?
multiplying it. You're holding to a lot of money. And you're asking yourself, what do I do with it?
Ni kweli kabisa.
Such man of God.
Nilisema hivi,
I've said this.
Ndio.
ukiungana na hii madhabahu,
Oh yes.
When you connect with this altar,
jiandae kuzidishwa.
Amen.
be ready to be multiplied.
Makofi kwa Yesu. Thank you, Jesus.
Ngoja nikuonyeshe story ilianzaje.
Let me show you how it began.
Story ilianza hivi.
It began like this.
Ndio.
Unataka nikwambie kilichoka hapa?
Do you want to know what is happening?
Ndio.
Story ilianza hivi.
Ndio.
This is what began.
Ulisikia habari ya utoaji wa fungu la kumi
You heard about
Ni kweli.
na ukatii,
giving out tithing, and you obeyed.
Ni kweli.
ukatoa kwa uaminifu.
Ni kweli.
And you gave up faithfully.
Sasa kilichotokea baada ya hapo, ulifukuzwa kazi.
What happened after?
Ni kweli.
You were fired from your job.
Kweli kabisa.
He confirms that he was fired from his job after he gave out his tithing.
Alifukuzwa kazi kwa sababu malaika ameenda kumfukuza kule, kwa sababu anatakiwa kufanya biashara.
He was fired because the angels chased him there, because he's supposed to be a businessman. The gentleman is eating from his altar.
Ni kweli kabisa.
Umeondolewa kwenye eneo ambalo umekusanya hela siku nyingi na utoboi na uongezeki.
You've removed from an area that you didn't make, you're not increased.
Sasa umeletwa kwenye namna ambayo unaenda kuwa bilionea.
You are now being brought in a way that you're going to be a millionaire.
Amen.
Glory to Jesus. Thank you, Jesus.
Nisikilize mwanangu,
Ndio baba.
Listen to me.
utamiliki maeneo nyingi za fedha
You possess a lot of areas of
Amen.
kama NMB, CRDB, kila sehemu na kuona maeneo mengi,
money. I see you in
Amen.
na utakuwa unatembelea tu.
various areas, and you'll just be
Amen.
You!
visiting wewe.
Amen.
Naongea naye maji inatoka kwenye mikono.
I see him and there's water from his hand.
Hebu sema umande itoke kwenye mikono yangu.
Say, let it be removed from my hands.
Ya nini niteseka hapa wakati kuna tikiti?
Oh yes. Ongeza makofi kwa Yesu.
Prophetic deliverance.
God of multiplication.
Tatizo sasa unaenda kula mwenyewe. Hauna mke?
Don't you have a wife?
Niko kwenye process za kuoa, ulishanitabiria sasa hivi niko kwenye process.
Maana naona umekata chumbani alafu unakula mwenyewe.
I see you slicing salad and eating it alone.
Okay. Usiogope.
Do not fear.
Ile sadaka yako ilikubalika na Mungu, ndio maana.
Amina.
That sacrifice was accepted by God.
Ndio maana malaika akaenda kufunga kule.
That's why the angel closed that door.
Amen.
Na ukitoka hapa utaanza kuona kitu kingine kabisa.
After here you see something
Amen.
Na utarudi kuja kutuambia hapa.
different. And you come testify here.
Amen.
Ongeza zaidi makofi kwa Yesu.
Prophetic restoration back to Eden.
Oh yes.